Ukirudi nyuma wakati wa Magufuli, hawa hawa viongozi wanaolalamika leo mitandaoni wanaandaa maandamano ndo walisema Magufuli ameubaka muhimili wa mahakama, kwamba mahakama haina uwezo wa kufanya chochote mpaka amri itoke kwa marehemu Magufuli. Sasa swala la Mbowe kukamatwa kupelekwa mahakamani ni polisi, lakini na mwanasheria mkuu wa serikali. Unamhusishaje rais? Unakihusishaje Chama cha Mapinduzi kwenye hili? Walioandaa kesi, walioona kosa ni polisi. Aliyethibitisha mashtaka yapelekwe mahakamani ni DPP. Sasa rais anaingiaje? Basi watoke hadharani waseme aingilie kati, amtoe mahakamani, aifute ile kesi kama rais, kitu ambacho walikipinga tena kwa Magufuli alivyokuwa akiingilia, walilalamika na Watanzania walisikia. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba ni vizuri tukafata sheria. Sehemu ambayo mihimili hii mitatu, bunge na serikali, tunapokwaruzana, sehemu ambayo tunatakiwa kukimbilia ni mahakamani. Na siku zote hata wapinzani, mimi pia niliomba, nilikuwa na mara nyingi mimi mwenyewe ni mhanga, nimeshawekwa ndani. Tunaomba mahakama iwe huru kila siku. Sasa mtu anapopelekwa mahakamani, bahati nzuri wengine ni wanasheria, Mnyika ni mwanasheria, Tundu Lissu ni mwanasheria. Hata yeye kabla ya kuwa mbunge mimi nilikuwa namuona anakuja kwa wafanyabiashara wa Mwanza hapa kushughulika na kesi, kuwatoa mahakamani, kuwatoa jela na vitu vingine. Hatujawahi kuona mtu amewekwa ndani tukaandaa maandamano kumtoa. Swala likiwa mahakamani tunalitoa kwa hoja. Mwanasheria kama Mnyika na wenzie wana kina Kibatala wale ni wanasheria, kwa nini wasijipange kimahakama ili kumtoa Mbowe? Halafu mtu anakuja kuandaa maandamano ya tarehe 5 na Watanzania wanaposti mitandaoni unaandamana kwenda Kisutu. Halafu mkipigwa na polisi mnaanza kusema polisi wanawaingilia. Hivi kwani wafungwa walioko jela ni Mbowe peke yake? Watu wangapi wana makosa kule, eliza ya kubambikiwa au ya ukweli? Wote tunatembelea mahakama, na bahati nzuri na mimi nimekuwa mhanga, nishawahi kuingia jela. Sasa ukienda kule ndani jela kuna watu wengine wana kesi za kusingiziwa, wamefungwa miaka 20, 30. Kwa nini ndugu zao nao wasiandamane? Alafu tutakuwa na mahakama ya design gani? Kwa hiyo ni vizuri niwaombe ndugu zangu wanasiasa na hasa wana jimbo la Geita, lakini na Watanzania washabiki wangu, kwamba ni vizuri tukaheshimu hii mihimili, tukaacha ifanye kazi. Ni vizuri tukaheshimu tena hii mihimili, tukaacha mahakama. Kama wao wana ajenda ya kumtoa Mbowe, wapeleke wanasheria wazuri wakapinge hoja. Halafu na Watanzania mjiulize, tulikuwa na DC Sabaya. DC Sabaya ni mtu maarufu sana na ameshughulika kweli na Mbowe. Alivyokamatwa akawekwa ndani, walishangilia kila siku watu wa Chadema. Leo kakamatwa Mbowe, hatujawahi kuona kwa Sabaya watu wanaambiwa waandamane wakamtoe, naye alikuwa na followers wake. Leo mbona kwa Mbowe mnajipanga kwenda kuandamana? Mimi nadhani vyombo vya serikali vifanye kazi. Na hii ndo utawala. Yaani huwezi ukawa na utawala halafu watu wanakupangia ugaidi. Hii lazima tuwe wazi. Mtu katushinda, tukiache Chama cha Mapinduzi kiongoze, mwacheni Samia afanye kazi yake. Yale matakwa ambayo mnaona ni ya kimsingi, tuna wabunge mle ndani wa upinzani. Hauwezi ukang'ang'ana kuomba swala la katiba inavunjwa wakati wewe mwenyewe kuisimamia katiba huiwezi. Haya mambo ya Bavicha, haya Bavicha sijui nini chama chao cha wanawake Bavicha, wameteua tayari na viongozi wengine, wakati kina Halima Mdee tunawatambua kama ni wabunge na wana rufaa ya sijui kamati kuu yao haijawahi kusikilizwa. Sasa unang'ang'ana kupata katiba mpya wakati wewe mwenyewe ya kwako unaibaka. Kwa mimi niwaombe vyombo vya dola, sisi wa Tanzania asilimia 95 tunataka amani, tunataka nchi yetu itawalike, lakini tunataka maendeleo yale ambayo tuliwaahidi wananchi kwenye majukwaa mpaka wakatupigia kura. Hayo ndo madai ya msingi. Mimi binafsi ukiwauliza wananchi wanaotoka Geita, kuambie mnataka maendeleo, mnataka maandamano, hakuna mtu anataka kupigwa. Tutasumbuka na vingapi? Hata hivyo mtuhurumie. Huku tunatibu corona, huku tena watu waandamane. Ukatibu corona hospitali, ukatibu na kuvunjwa miguu na polisi. Sijui Watanzania tutakuwa wajinga mpaka lini. Lakini nizungumze swala la katiba. Nimesikiliza muda mrefu sana, mna bahati nzuri wengi wanaolalamika ni watu ambao na waheshimu, wameenda shule kubwa, ambao huwa nagombana nao, wengine wamekuwa wabunge. Na hizi sheria za kuheshimiana kama mambo mahakama, serikali na bunge hayajaanza leo. Hata mimi kwenye ubunge wangu miaka 7 leo 6 sikushiriki kutunga hizo. Hiyo ni mihimili ambayo imeundwa na wengine wameshiriki kufanya mabadiliko wakiwa wabunge. Sasa walivyotoka nje Naona kama tunaenda nje ya utaratibu. Kwa mfano, unaposema swala la katiba, serikali ilishafanya hilo swala la katiba na lina hatua zake, na rais amesema hapa, rais hapangiwi. Akishaapishwa rais huwezi kumpangia, yeye ndo mwenye bajeti, kwa sababu swala la uandaaji wa katiba ni swala linahitaji bajeti. Kama mtu huna bajeti, huna uwezo wa kuendesha swala la katiba. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba kwa sababu Mheshimiwa Rais anasema anataka ainue uchumi, ainue nchi, tumpe muda. Rais huyu watu wasipige kelele bure, bado ana miaka 10, taka usitake. Rais bado ana miaka 10. Kwa hiyo yeye mwenyewe plani zake, tuna mambo mengi ya kitaifa ambayo anatakiwa kuyafanya, ahadi za wananchi, ahadi, madai ya wabunge, madai ya wananchi. Kila siku sisi tunapeleka malalamiko kwa mawaziri, mawaziri wanampelekea taarifa. Kwa hiyo ana mambo mengi ambayo nadhani ni vizuri. Hata leo kwa mfano ukichukua mtu wa jimbo la Msukuma kule Izumacheli ambaye amepewa boti toka uhuru, hajawahi kubebwa kwenye ambulance inapiga ving'ora. Serikali imeamua kutoa boti hiyo kuwakabidhi watu wa Izumacheli, halafu mwambie tunataka katiba mpya au unataka boti, watakuwa na wewe ni taira. Kwa hiyo haya mambo tumpe muda, rais bado ana miaka 10, aongoze nchi, asimamishe uchumi, ahangaike. Tukikaa levo, hata Kikwete swala la katiba hakulifanya kwenye miaka 2 3 ya kwanza, tulimpa muda, alivyosimama akaruhusu mchakato wa katiba. Sasa kwa nini inakuwa na pressure? Lakini nizungumze, unapodai haki ya katiba ya mabadiliko ya kikatiba ni lazima uheshimu na mihimili mingine. Sisi kama bunge na serikali na mahakama ni mihimili ambayo inatakiwa kuheshimiana na Watanzania wengi, yani huwa tunafuata tu kama upepo, hamna kumbukumbu nzuri, sijui memory card zilizoyafuta. Ni vizuri tukampa nafasi Mheshimiwa Rais akafanya kazi, akasimamisha uchumi, akapanga mipango yake. Na swala la kukutana na vyama vya siasa, jamani, kweni wavumilivu, kwa sababu rais akishasema anakutana na nyie, sio mpangie leo. Yeye ndo mwenye nafasi yake, ana majukumu, anahangaika. Tumpe nafasi, ikipatikana nafasi wataitwa, na isipopatikana wanaweza wakaachwa. Uchaguzi unakaribia, tutafanya uchaguzi, wakitushinda basi. Lakini hizi chokochoko niwaombe sana ndugu zangu, tuendelee kumheshimu Mheshimiwa Rais afanye kazi yake kwa ufasaha.